Babe, wajua nini? Nakupenda tu sana sana sana. That's why unaona leo nimeamua nikuletee hii place.
Sasa huku ni wapi?
Usijali, huku ile place inalitwanga wale watu wanapendana sana sana sana, unaelewa? That's why nimeamua nikulete huku.
Mimi nakupenda na nimefurahia sana hiyo muda tumekaa na wewe sana.
Nimefurahia sana. So wajua nini? Ile day yenye tulimeet last, walai nilienjoy sana sana tena sana.
Uko sure?
Very sure.
Ba pia mimi nilienjoy lakini
Lakini nini tena?
Lakini.
Lakini
Lakini
Lakini nini?
Nilienda hospitali.
Usiongee. Baby, unaona kupenda? Si uniambie.
Ni daktari
Aka?
Akanipima na
Akakupima nini?
Ikakuwa niko na mimba.
Eh? Atuko nani?
Mimba babe.
Mimba ya nani?
Si ni yako.
Hey, wewe nilikuambia tu enjoy alafu unaniambia mimba inatokea wapi sasa? Mimi nilikuambia nataka kuenjoy enjoy. Sikuambia uende kushika mimba unaniambia uko na mimba.
Lakini babe, kwani makosa yangu?
We, hii mimba enda uchunguze mwenyewe hiyo mimba. Mimba si yangu.
Ni yako.
Hata kwa taarifa yako, mimi sina mbegu ya uzazi bana. Mimi huwa na enjoy tu bana. Kusema ukweli, hii mimba ni yangu. Kwa sababu huyu msichana mimi ndo nimemtoa usichana wake. Hakuna mwanaume mwingine kulingana vile namjua, hakuna mwanaume mwingine amelala naye. So wacha nione vile nitamshawishi ili tuweze kutoa hii mimba, kwa sababu yeye bado.
Unafikiria nini? Kwani unafikiria nini?
Ah, babe, kuna kitu nilikuwa nafikiria na ningependa tuongee. Sema ukweli, nakupenda na najua huwezi nidanganya, huwezi lala na mtu mwingine. Hii mimba kusema ukweli ni yangu, kwa sababu nakumbuka mimi ndo mwanaume wako wa kuanza kulala nawe, hujalala na mtu mwingine. Lakini kuna kitu napendelea tufanye.
Nini?
Na hope utanielewa tafadhali. So jua bado mwanafunzi. Hmm? Na lazima niangalie upande wako pia niangalie upendo wangu, sawa? Na najua nakupenda na wewe pia unanipenda. Kwa hivyo nakuomba tafadhali kwa heshima, nisije nikafungwa bure na ukapoteza elimu. Sawa? So please nakuomba babe, fanya hivi. Wacha tukatoe hii mimba.
Eh, ati kutoa mimba? Siwezi toa mimba.
Please, babe. Please.
Mtoto wangu wa kwanza.
Please babe. So unanipenda?
Ingekuwa unanipenda ungekubali pia huu mtoto tule.
Please babe, angalia upande wangu na upande wako pia. Unajua bado ni mwanafunzi. Nitakuwa ndani bure.
Nimesema siwezi toa mimba.
Babe.
Siwezi.
Unajuaje niko hapa?
Si kawaida tu anakupata huku unatafuta kazi. Najua tu masaa
Eh. Niambie.
Nimekuja kukuona tuongee kidogo.
Sasa marafiki zangu, najua nimewatoka huko kote kwa sababu niko na jambo haswa. Ningependa tuongee na nyinyi.
Sasa hatuna shida, tutaongea.
So ndio unaona nimewazungusha hivi at least nipate niko na hii amani ndio niweze kueleza.
Eleza shida yako mimi. Najua sisi tuko hapa juu yako.
Wewe ni sisi bana, wewe ni sisi. Sisi ni wewe.
Na msiniangushe manze. Sasa niko na mrembo. Eh? Na tumekuwa naye kwa uhusiano kwa muda mrefu sana. Na huyu mrembo ni mwanafunzi.
Unatembea na wanafunzi?
Wa shule? Ulimpea mimba? Ha? Wewe ni mali ya jela. Miaka 30.
Niambie.
Miaka 30.
Manze msiseme hivyo.
Kama amekuhurumia ni 30.
Msiongee hivyo tafadhali. Nimekuja kwenu nipate usaidizi, sawa? Msiniambie mambo ya kufungwa miaka 30 sasa hiyo mnisaidie.
Sunday.
Sasa nikuulize, nikuulize tu ndugu yangu.
Sunday.
Sasa ulicheza aje? Ulicheza aje bado unapea mwanafunzi mimba?
Unajua nisikia kujifurahisha, nikasikia utamu sana sana nikajisahau manze, nikajisahau.
Msichana atakuwa amejiprotect ama?
Aliniambia amejiprotect, sijui ame
Niambie, si unajua ndo mtu mwenye naamini huku. Na tumeshare mambo mingi. Sasa mimi nianze yule Alquitos chali yangu. Si tunajua tu mambo yenye huwa inaendelea watu wako kwa relationship. Sasa mambo imeharibika. Nilienda hospitali nikapimwa, nikapatikana niko na mimba.
Gani hiyo sasa? Ati? Eh? Umesema nini?
Mimba.
Ati? Eh? Unajua mm. Ah, we. Ama kuna kitu yenye unafikiria? Mimba kabisa mimba.
Mimba.
Unajua mimba?
Sasa hata keti sasa nikwambie, keti sasa nikwambie.
Mimba yenye inakuwa nayo.
Wewe nenda uongeleshe huyo msichana. Endo mpembeleze vizuri. Unaona ile mapenzi yenye ilikuwa ya kwanza ukimpata ukimkatia. Ha? Enda tena ni kama unamkatia upya. But unamkatia ile ya kutoa mimba. Eh? Akikubali ukuje. Kuna kitu nitapea Tandesi akupea, mimi mwenyewe nitakupea. Kitu kadogo tu hivi.
Simnipa kitu tu sahihi at least ya kauli.
Ah ah ah, endo muongeleshe kwanza.
Endo muongeleshe kwanza.
Akikubali sawa. Lakini juu nikikupea saa hii na sasa ni maybe umeenda kuomba ushauri huko nini kwa marafiki nini, lakini saa hii enda tu kiwewe mwenyewe umbembeleze vile huyo vile mzee amekwambia.
Yeah.
Ndugu yangu, mi naweza kushauri hivi. Juu wewe ni mtu wetu wa karibu na najua huwezi uoa saa hii. Juu bado unahitaji hii sherehe bado tunaipiga, si ndio? So mi nakushauri hivi. Huyu msichana endo yani umshawishi kabisa atoe hiyo mimba.
Sasa wewe Tandesi, wewe unasema ati huyo ati atakubali. Unajuaje kama maybe yeye amekubali?
Umekubali?
Nimemwongelesha atoe hiyo mimba, hataki.
Ongoza msichana sawa? Alafu uhakikishe utuletee ripoti.
Akikubali. Asi unajua bezi zetu.
Natambua.
Eh, akikubali, eh? Ukujie.
Sasa acha sisi tuende hivi, uende ufanye hiyo kazi kwanza. Juu najua kuna stress sana inakuhangaisha.
Lakini
Sasa acha sisi tuende hivi, uende uongeleshe huyo dem, sawa?
Ndugu, hiyo ni kitu kidogo bana. Hiyo ni kitu kidogo.
Hiyo ni kitu rahisi.
Hiyo ni kitu kidogo bana.
unajua ni vile na chuluchulu.
Unapata watoto wale wenye wanasoma shuleni wanatoa mimba na wanakufa. Wewe usitoe mimba, usikubali tena. Ukitoa mimba hiyo ni hofu kwa Mungu.
Siwezi kubali kutoa.
Watu wanakufa. Mimi nimeona watu wengi, wasichana wengi.
Mimi nilikuwa nishamwambia sitaki kutoa. Juu hakuna venye nitatoa hii mimba na ni mtoto wangu wa kwanza na ikuwa hakuna mwingine. Namwambia siwezi.
Usikubali kabisa, usikubali. Wacha nikwambie, ukienda kutoa unaweza ona kifo.
Namwambia mimi siwezi. Kama ni kutoa mimba naye achika. Namwambia siwezi.
Eh, usikubali. Haya.
Mimi nilikuwa nakutafutia tu hilo. Nikwambie.
Lakini ukienda usisahau, usiende kutoa hiyo mimba.
Eh.
Eh.
Sawa, si kwaheri.
Haya.
Wewe dada, hebu pita huko. Usiende. Nimeshiba leo man. Leo ziko sawa. Hey, kwanza hii tunaenda kukamua hii.
Na ziko zote.
Hesabu vizuri. Hesabu, hesabu, hesabu.
Eh, ziko zote.
Ziko zote?
Eh.
Piga, piga tu.
Babe. Babe. Uko sawa kweli?
Niko sawa wakati unasema ati tutoe mtoto wetu.
Nilijua kwanza utakuja tu. Juu ndio pesa yangu mimi hutulia. Babe. Kwani umejam? Hmm? Hebu smile please. Smile, sina ubaya. Hebu come. Hebu come nikwambie. Hebu kuja hivi. Hebu come. Kuja hivi.
Si uniambie umeamua.
Ah, kuna mazuri, kuna mazuri. Sina kuita. Hebu come. Unaona nini? Nikupe surprise. Hmm? Hata una smile bana. Hmm?
Wewe niambie umeamua aje?
By the way, nimeamua hivi tu. Unaona? Nimeamua hiyo mimba. Nataka tuilee.
Uko sure?
Ah, very serious. Nataka tulee kama mtoi. Alafu sijui nitakaita nani? Wewe ndio utaniambia. Si ndio? So kama hivi basi. Wow. Smile bana. Yes. Nilikuwa nataka nione hiyo smile ya kitambo. Hmm? Sawa. So mtoi yetu tutalea, usiwe na wasiwasi. Sawa? Ni wangu na naondoka tu kwa muda mfupi naja saa hizi.
Sawa, usikae.
Sawa. Penda sana. Sawa. Usiwe na wasiwasi. Ah, nimshika
Hizi za nyuma zikuje.
Nanda, no done. Eh, manza nimekuja na niko faster sana. Come, come, come bana.
Harakisha man, ng'ombe
zinaenda.
Ngoja, ngoja.
Tuko poa.
Sasa unajua hata sikai. Nimeacha huyo mrembo wangu mahali ametulia saa hii.
Wewe Nanzi, wewe Nanzi.
Tulie, nimeacha mrembo wangu hapo. Nimemwambia nakuja tu saa hii. Simfanye hivyo. Nipea kadawa. Nipeni kadawa tafadhali. Nipeni kale kadawa.
Iko sawa.
Simunipea kadawa.
Usiseme utamaliza hiyo maneno. Unasema unajua kila kitu.
Sasa unasema kitu yenye nilimaliza kuongea nao wote wakanipea hiyo kitu.
Uko nayo?
Eh.
Usifanye hiyo kitu basi. Harakisha.
Ndio hii.
Ni?
Eh.
Uko sure?
Bana.
Leta bana.
Ndio hii.
Uko sure inatoa?
Inatoa.
Kabisa.
Hata siku moja haitaisha.
Uko sure?
Eh.
Usifanye tu usituangushe.
Mimi ndo nawaambia bana.
Unajua ndio.
Wewe Nanzi wewe.
Kitu kingine.
Ng'ombe zinaenda. Haitaisha. Siku moja haitaisha.
Bana, siku ya kuua.
Si ya kuua.
Sawa.
Hiyo kitu si ya kuua. Hii ni ya kutoa mimba.
Hii si ana meza tu.
Eh, ah.
Ana meza ama
Eh, ana meza. Anamumuna mumuna.
Anamumunya.
Eh.
Sawa.
Eh, anaweka kwa mdomo alafu anaenda kumumunya.
Wewe sawa. Sawa, acha tuone nini.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Uko sure?
Bana, hiyo dawa inatoa mimba bana. Inatoa mimba.
Unajua mimi sikuamini vizuri, maana usilete shida.
Haiwezi.
Wewe, Odanga.
Haiwezi.
Odanga.
Haiwezi.
Haya, sawa. Mimi wewe ndio umesema.
Eh.
Mimi
Wewe, so. Eh, Nanzi.
Nanzi wewe.
Babe. Vijana kama tu sasa hivi. Rudi hapa bana. Tia. Babe, niko na surprise.
Gani?
Nakwambia niko na surprise. Unataka kujua? Hmm? Funga macho.
Sifunge macho. Nipe tu nione.
Nini? Sitakuwa nimekupenda. Yes. Umefunga macho? Ah, funga vizuri. Basi hivyo. Babe, fungua macho.
Sasa hii ni nini?
Hebu iangalie. Wajua nini babe? Nilipitia kwa daktari nikamweleza mpenzi wako ako na ujauzito. So nilipomweleza akanipa ushauri jinsi ya kulea mtoto wetu. Hii nakwambia, aliniambia ni dawa tena nzuri sana ya kufanya mtoto wetu akae vizuri, asikuwe na matatizo yoyote. Hii
Babe, uko sure hii si ya kutoa mimba?
La, no, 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 no. Siwezi kudanganya babe. Nikwambia lazima tulee mtoto. So hii itakusaidia kabisa, mtoto atakuwa vizuri, katoto, eh? Kama mtoto maduongo, kanakaa vizuri kabisa. So nakuomba utumie hii, then tuone vile itakuwa.
Si ya kutoa mimba hii.
No babe, hebu niangalie. Siwezi nikakudanganya. Nimekwambia nimeamua tulee mtoto. Tafadhali.
Sasa nifanyie nini?
Ah, una meza tu.
We. We. You deceived me, surely, surely. You deceived me, you guys.
Huyu jamaa hajameza dawa.
You deceived me, Odanga. Dantes.
Muulize nini inakusumbua? Natuambia si wewe. Wewe nini inakusumbua wewe? Nini?
Shida yako ni nini useme?
We. Kwa nini mnaweza nipea sumu, nipee mrembo wenyewe akufe? Kwa nini mnipea?
Nataka niambie tu kitu. Unajua huwezi danganya rafiki yetu. Wewe ulisema umezoea sijui umegrow na sijui na mababu na magugu sijui ni nini. Unapea mwenzako dawa mbaya
aje? Sikia nikwambia Dennis. Eh? Wai wai. Mimi siwezi nikakupea dawa ya kuua mrembo wako. Hapana.
You shut up, shut up. I say shut up.
We, Arguitos, nikuulize. Unauliza mrembo kufa.
Wanasema ni mtoto wenyewe amekufa. Mnasema ni mtoto wenyewe amekufa, mtoto wenyewe wa shule. Wa shule, imagine.
Ni kama alikuwa na ugonjwa mwingine.
Wacha kusema hivyo wewe bana.
We, we, Odanga ni wewe. Ni wewe.
Acha nikwambie, si mimi.
Ni wewe.
Mimi babu yangu hiyo dawa ni wasichana wangapi nimewahi pea mimba nikiwapea madawa ya kuisha ya kutoa?
Utasema?
Hapana. Ni kama huyo msichana alikuwa na ugonjwa mwingine.
Odanga, Odanga, shut up, shut up. Unaongea nini kuhusu babu, babu, babu? Mtoto wenyewe amefariki nakwambia, alafu isitoshe. Nimekuwa nimeketi pale amenitokelea ghafla. Unaongea kuhusu
Hapana. Ni sawa wewe. Ni kama huyo msichana alikuwa na ugonjwa mwingine. Lakini bure, mimi hiyo dawa nimetumia almost 8 years nikitoa wasichana wenye nalala nao mimi.
Mimi sitaki kujua, wacha nikwambie. Haya yako juu yenu nyinyi wawili.
Sasa fanya.